Mimi nachokizungumzia kuhusu usajili mpya ambao umefanyika ligi ya NBC Tanzania kwa vilabu vyote. Tukianza labda na Simba kukosa namba kwa wachezaji wapya, mimi naamini ni ushindani tu wa namba pale ndio kitu ambacho kinafanya baadhi ya wachezaji kukosa namba. Kwa mfano Nelson Okwa amekuja, tulitegemea kuja kuchukua nafasi ya Clatous Chota Chama pale ambapo atakosekana kwenye klabu ya Simba, lakini leo iko kitu kwake imekuwa kigumu. Mimi naamini ni ushindani wa namba, hamna kitu kingine. Ukienda vile vile kwa Yanga kuna Gael Bigirimana naye vile vile ukiangalia kina Aucho jinsi walivyocheza, kina Yannick Bangala, unaona kabisa kwamba upatikanaji wa namba sio rahisi. Unaelewa? Formation ambayo anatumia Nabi ni 4-2-3-1, alikitengeneza kikosi msimu uliopita kabla, yani msimu uliopita zaidi ya. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wameclick wameingia kwenye kikosi. Ukiangalia katikati kuna Yannick Bangala, Khalid Aucho, juu kule kuna Faisal, unaangalia hata Shua Boy naye anapambana sana kujaribu kuingia kwenye kikosi cha Yanga, lakini nayo inakuwa ngumu. Kwa hiyo labda niseme ni ushindani tu wa namba. Hata ukienda Azamu, sio wote waliosajiliwa msimu huu wameingia direct kwenye kikosi cha Azamu. Ni ushindani umekuwa mkubwa. Uwekezaji aliofanya NBC unafikiri umeongeza chachu kubwa sana wa ushindani wa namba na watu wamesajili wachezaji wazuri. Ukiangalia kwa beki ambayo aliondoka alikuwa anataka kumuingiza Mohamed Ouattara, mzungumzia Ouattara. Ukiangalia jinsi Onyango anavyocheza, akicheza na Henock Inonga, wao wanacheza vizuri sana. Alafu mara nyingi wanasema kwamba inatakiwa ufanye marekebisho sehemu ambayo ina matatizo. Ukiangalia Onyango anavyocheza na Henock Inonga wanacheza vizuri. Sasa huwezi kufanya marekebisho sehemu ambayo hapana matatizo. Kwa hiyo mimi ninaamini wote ni mabeki wazuri, lakini Onyango kwangu mimi ni mzuri zaidi kuliko Ouattara. Kuna baadhi ya vitu huwa wanapishana. Mohamed Ouattara ukiangalia uchezaji wake, kwanza kama ana asili ya uzito fulani, lakini mchezaji mzuri, individual skills yuko vizuri. Lakini mimi nahisi tu huwezi kama nilichokiongea kwamba huwezi kufanyia marekebisho sehemu ambayo haina matatizo. Marekebisho anafanya sehemu ina matatizo. Onyango ni mchezaji mzuri, Ouattara mchezaji mzuri, Henock Inonga mchezaji mzuri. Kwa hiyo hata kama ingekuwa mimi yule asingeingia direct kwenye kikosi. Kama nilivyoongea kwamba ushindani wa namba kwenye hizi klabu ni mkubwa sana. Sikutegemea hata mimi kwa Mohamed Ouattara aingie msimu huu direct aje kupata namba kwa Onyango na Enoch, ni kitu kigumu sana.